Karibu sana katika simulizi hii fupi iitwayo Maumivu ya Mwanangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogo, anayepatikana kwa simu nambari 0757 23 83 04, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Kila ufikapo mwezi na tarehe kama leo huwa nalia sana. Huwa nalia sana kila ifikapo mwezi na tarehe kama leo. Huwa nalia sana kwa sababu ni siku ambayo dunia ilifanikiwa kuiondoa furaha yangu, ikaamua kunizawadia simanzi. Ni siku ambayo dunia ikaamua kunizawadia maumivu na majonzi ya milele. Nilijiona kama mfu, nafsi ikatawaliwa na hisia nzito zenye maumivu ndani yake. Sikuweza kutegemea kabisa kama ipo siku katika ulimwengu huu mimi nitakuwa wa kulia maisha yangu yote. Mtazameni jinsi nilivyodhoofika. Nafsi pamoja na moyo wangu vimepondeka sababu ya maumivu mazito ya mwanangu. Nafsi pamoja na moyo vimepondeka kwa sababu ya maumivu mazito ya mwanangu yanayoniua taratibu jamani, yananiua taratibu. Tarehe hii ya leo mwaka jana nilimsindikiza binti yangu shuleni, alikuwa anasoma darasa la pili. Nilimsindikiza binti yangu shuleni na siku ile nilimvalisha sare mpya za shule ambazo nilimnunulia mladani. Na sikuishia pale, nikaamua kumpa madaftari mapya kabisa pamoja na begi jipya. Dakika siku hiyo mwanangu alifurahi sana. Alifurahi sana mwanangu. Mwanangu alifurahia sana siku ile, na tukiwa njiani tulikuwa tunazungumza na kucheka mimi pamoja na binti yangu. Tulikuwa tunafurahia sana wakati nampeleka shule mwanangu. Tulikuwa tunafurahia sana siku ile wakati bibi nampeleka mwanangu shule. Mama, nikiwa mkubwa nataka nije kuwa rais wa Tanzania. Unasikia mama Nitakujengea nyumba kubwa, nitakununulia na gari. Nakupenda sana mama yangu, nakupenda. Alizungumza vile mwanangu. Mwanangu alikuwa anazungumza vile wakati tuko njiani tunaelekea shuleni. Kiukweli nilifurahia sana huku nikimwambia mwanangu aweze kusoma kwa bidii atafanikiwa kutimiza ndoto zake. Nami nikaahidi kwamba nitamsaidia kwa kila namna kumsomesha. Tulikuwa tunazungumza vile. Tulikuwa tunazungumza vile bibi na mwanangu wakati nampeleka shule, na baada ya dakika kadhaa kupita tulikuwa tumefika shuleni. Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu mwanangu alikuwa ananiaga zaidi ya mara 5. Alikuwa ananiaga tu. Siku ile ilikuwa ni tofauti sana kwa sababu kila nilipokuwa nataka kuondoka, basi mwanangu alikuwa ananiaga tu. Alikuwa ananiaga tu. Alikuwa ananiaga mara nyingi mwanangu. Mama kwaheri, mama, mama kwaheri. Kiukweli sikuelewa kabisa kwa nini mwanangu alikuwa akiniaga pasipo kuondoka. Sikuwa naelewa kabisa kwa nini. Sikuwa naelewa kabisa kwa nini mwanangu siku ile alikuwa ananiaga mara nyingi alafu aondoki. Maskini ya Mungu, kumbe binti yangu alikuwa ananipungia mkono kwa ajili ya kutokuonana. Alikuwa ananipungia mkono kwa ajili binti yangu. Binti yangu alikuwa ananipungia mkono kwa hili. Hatimaye ilipofika mida ya mchana binti yangu alikuwa hajatoka shule. Nikashangaa sana kulikoni. Nikashangaa sana. Nikashangaa sana kulikoni binti yangu leo hii anachelewa kurudi kutoka shule. Haikuwa kawaida yake kabisa. Uvumilivu ukanishinda. Nikaanza kumtafuta mwanangu mpaka mida ya jioni. Nilianza kumtafuta. Nilianza kumtafuta mwanangu alikuwa ameelekea wapi, lakini sikufanikiwa kabisa kumpata. Ndipo nikapokea taarifa kwamba kuna binti mdogo akiwa amevaa sare za shule alikuwa ameokota pembezoni mwa mtaro akiwa amefariki. Nikapokea taarifa zile. Nikapokea taarifa kwamba kuna binti mmoja akiwa amevaa sare za shule kaokotwa ndani ya mtaro akiwa amefariki. Maskini ya Mungu, nilichana mbuga mithili ya mja aliyekimbizwa na shetani. Nilitimua mbio mithili ya mbuzi aliyekuwa amemuona mbwa mwitu. Nilitimua mbio mpaka eneo la tukio na sikuamini kabisa macho yangu. Sikuamini kabisa macho yangu kile ambacho nilikuwa nimekiona. Nilikuta ni binti yangu kabakwa na kuharibiwa vibaya sana kisha kanyongwa. Nililia sana jamani. Nililia, nililia sana.
Nililia sana, nilijiona kama sifai kabisa kuyashuhudia yale yote. Nililia sana kwa kweli. Nililia sana baada ya kumuona binti yangu akiwa katika hali ile. Jamani, mwanangu wa pekee leo unashuhudia maiti yake tena akiwa kabakwa mpaka kufa. Jamani, dunia ni kipi mwanangu alichokosea mpaka kauawa kwa mateso makali kiasi kile? Ni kipi dunia? Ni kipi? Ni kipi mwanangu kaikosea dunia mpaka kauawa kwa kubakwa vile? Nyinyi wanaume mbona mmekosa huruma na kutenda ujaba kiasi kile? Mbona wanawake wakubwa tena saizi yenu wako wengi mitaani? Kwa nini msimwogope Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kwa nini msimwogope Mwenyezi Mungu jamani? Naumia, naumia mwanangu, naumia. Sikuamini kabisa pale nilipoyaona yale macho yake mazuri na ya kulegea ya binti yangu. Eti alikuwa yamefumba huku akiwa amevimba na hayatafumbwa tena. Nilizidi kuumia, nilizidi kuumia, nilizidi kuumia. Kama kweli wangejua uchungu niliopata leba, wasingethubutu kabisa kunitesia mwanangu, wasingethubutu kabisa, wasingethubutu kabisa kunitesia mwanangu. Kama ungelijua ni vipi niliteseka nikiwa leba. Nilimtikisa kwa nguvu sana mwanangu, nikijua labda amechoka tu kutembea, kamua alale pale anaweza kuamka, lakini haikuwa vile, haikuwa kweli, haikuwa kweli, haikuwa kweli. Nilimshika mikono yake iliyokuwa minene na ya kuvutia, na cha ajabu ilikuwa haitikisiki tena. Alifanana na mdori tu. Mwanangu alikuwa amefanana na mdori, alikuwa hawezi hata kutikisika. Mwanangu alikuwa amefariki kwa kifo cha kinyama, alikuwa hawezi kabisa hata kutikisika. Nilipiga kelele za maumivu nikiita jina la mwanangu, lakini hakuweza kabisa kuitika. Hakuweza. Mwanangu hakuweza kabisa kuitika, lakini ni damu zilizokuwa zikiendelea kumchuruzika katika sehemu zake za siri. Nilikuwa anazidi kutokwa na damu tu katika sehemu zake za siri. Mwanangu alikuwa anatoka tu na damu katika sehemu zake za siri. Jamani ndugu zangu, ni kipi kikubwa kilichompelekea mwanangu kuteswa hivi? Ni kipi jamani? Ni kipi jamani? Ni kipi? Nikazishika nywele za mwanangu ambazo nilimsuka mwenyewe kwa mkono wangu, na alikuwa amependeza sana, lakini kwa wakati ule zilikuwa zimevutwa na kufumbuliwa vibaya sana. Zilikuwa zimejaa vumbi pamoja na matone matone ya damu. Nywele zake zilikuwa hazipendezi tena, zilikuwa zimejaa vumbi pamoja na matone ya damu. Mwanangu alikuwa amekufa kinyama sana, alikuwa amekufa kinyama. Nitaenda wapi mimi wanapoweza kumrudisha mwanangu akawa hai tena? Baba mbinguni, nionee huruma. Tazama kiumbe na malaika wako alivyokufa kwa uchungu na maumivu angali bado mdogo. Tazama Mungu, tazama. Tazama mwanangu alivyokufa kwa maumivu. Mwenyezi ni Baba mweza, tenda miujiza nionane na mwanangu akiwa hai. Tenda miujiza nimuone tena mwanangu. Jamani dunia, jamani dunia, mbona wanaume hawana huruma kiasi hiki? Kinachoniumiza zaidi jamani, mwanangu huyo wa pekee alijifungua kwa njia ya upasuaji, na ili mwanangu aweze kuzaliwa salama nilikubali wanitoe kizazi kwa sababu kilikuwa kimeshaharibika. Jamani, jamani, pamoja na maumivu haya yote, eti leo mwanangu anakufa kikatili. Anakufa, anakufa mwanangu, anakufa mwanangu. Na baya zaidi siwezi tena kupata mtoto. Baya zaidi sina kizazi, siwezi kupata mtoto. Hapana dunia, dunia, tenda miujiza, mwanangu arudi akiwa hai. Mwanangu ndio alikuwa kila kitu kwangu. Mwanangu ndio alikuwa mfariji. Mwanangu pia huyu alikuwa ni wa kwangu. Baba yake alikana mimba na kusema kwamba sio yake. Mrudishe mwanangu dunia, rudishe mwanangu. Licha ya baba yake kukataa mimba, lakini niliweza kuvumilia na nililia tumbo miezi 9. Eti leo naambulia kuona kaburi tu la mwanangu aliyefariki kwa mateso pamoja na chuki zilizoambatana na hila za wanaume. Haiwezekani, haiwezekani. Nasema asante dunia, asante sana wanaume mlioshiriki kumtesa mwanangu. Kwa nini lakini mliamua leo nilimwage chozi langu la huzuni? Siamini kabisa katika nafsi kwamba nimemzika mwanangu na ndoto zake zote hapa duniani. Siamini kabisa kama ni hivyo. Siamini.
Siamini kabisa kama mwanangu amenitoka leo. Dunia umenipa pigo kubwa sana. Moyo wangu umeshindwa kabisa kulipokea. Dunia nirudishie mwanangu, japo nimkumbatie na kumbusu kisha umchukue tena. Nirudishie mwanangu. Naomba nirudishie mwanangu dunia. Mateso na maumivu ni siri ya moyo wangu, lakini machozi yanayonibubujika ni furaha kwa watesi wa mwanangu. Ni furaha, wanafurahia sasa hivi. Wanafurahia ninapolia. Dunia. Dunia. Dunia, nakuomba kisikie kilio changu na kunitegea sikio lako. Kama kweli dunia inatenda haki, nasubiri itende miujiza nimuone tena mwanangu. Nasubiri. Nasubiri dunia utende miujiza nimuone tena mwanangu. Na kama kulia nimelia sana mpaka machozi yamenisinyaa na sauti imenikwama kabisa. Moyo unauma sana. Sioni kabisa raha ya kuendelea kuishi bila mwanangu. Sioni, sioni. Sioni kabisa raha ya kuendelea kuishi bila mwanangu. Hata kizazi sina masikini. Natumaini siku moja mlio wa parapanda utakapolia nitaona na tena na mwanangu. Japo wote tugari mavumbi na kisha tutarudi katika mavumbi. Asante sana mliozuia ndoto za mwanangu. Na tena kwa maumivu makali yasiyoelezeka kabisa. Nasema asante, asante sana dunia. Nasema asante sana dunia. Asante. Ujumbe. Dunia imebeba mambo mengi sana ya kustaajabisha. Kila binadamu anayo haki ya kuishi. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake na kukemea vikali ukatili wa kijinsia, hasa kwa watoto wadogo ambao tumekuwa tukishuhudia wakiuawa kikatili na kuzizika ndoto zao pasipo kuumia. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri ni Lovi Pius Kejogo, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda.